Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika pilipili ya kukaanga. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please usisahau kugusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili usipitwe na kila video ambayo nitakuwa na posti. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni tomato ama nyanya tatu kubwa, nilizisaga kabisa lakini unaweza kuweka nzima, chumvi kiasi, pamoja na pilipili tatu kubwa zitoe kokwa za ndani ili isiwashe sana, kitunguu saumu punje tano pamoja na maji ya limau ama ndimu kipande kimoja kwa kiasi ambacho nimetumia mimi. Kama utapika pilipili nyingi unaweza kuweka limau zima ama zaidi kama utapenda. Saga mchanganyiko wako wa pilipili mpaka unasagika vizuri bila ya maji. Nilisaga kabisa tomato ili iwe rahisi nikisaga na vitu vingine, sometime inakuwa shida kusaga bila maji. Unaweza kupika kabla kusaga na ukasaga mwisho, lakini muonekano wa pilipili yako unaweza kuwa tofauti. Mie leo nitasaga kwanza ndio nitapika, na mchanganyiko wako kisha kusaga utaonekana kama hivi mnavyoona. Teleka sufuria yako kwenye moto na weka mafuta ya kupikia. Nimetumia mafuta ya kupikia nusu kikombe, najua ni mengi lakini pilipili inapoiva kwenye mafuta mengi inakuwa inaiva vizuri na inachelewa hata kuharibika. Anza na kukaanga tomato puree ama tomato nzito vijiko vitatu vya chakula. Hakikisha tomato yako inachemkia ama inakaangika kwenye moto wa kiasi ama mdogo mdogo sana, kwa sababu unapokuja kuweka pilipili basi pilipili yako inaweza kuruka kama moto utakuwa mkubwa. Kwa hiyo hakikisha moto ni wa kiasi. Na kwenye spices nimetumia pilipili manga kiasi, curry powder kijiko kimoja kidogo, bizari ya pilau kijiko kimoja kidogo, na kama utapenda unaweza kuweka bizari ya mchuzi, lakini si lazima kwa vile umetumia curry powder. Na curry powder nilotumia mimi ni ile ambayo inatoa rangi kama bizari ya mchuzi. Pika spices zako kwenye mafuta ama zikaange kwa muda wa dakika 2 mpaka 3. Baada ya hapo weka mchanganyiko wako wa pilipili. Kama nilivyosema, moto uwe kiasi ama pilipili yako inaweza kuruka ama kuganda kabla ya Ipike pilipili yako kwenye moto wa kiasi kwa muda wa dakika 5 mpaka 7 ama mpaka uone tomato zako pamoja na pilipili zimebadilika rangi. Zikiwiva utaona rangi yake ni tofauti na rangi ambayo ilikuwa hapo mwanzo. Basi ukiona hivyo ujue tomato yako ama pilipili yako kiujumla imeshawiva, na unaweza kuchuja ama kuyatoa mafuta ambayo hutoyahitaji. Unaweza kuyatoa yote ama unaweza kutoa kiasi. Unaweza kutumia haya mafuta kupikia kitu chengine chochote. Kumbuka tulitoa kokwa kwenye pilipili zetu, kwa hiyo haiwashi sana. Wacha ipoe pilipili yako na uhifadhi kwenye chombo cha mfuniko. Inaweza kukaa nje kwa muda wiki moja bila kuharibika kama sehemu sio ya joto, ama kama utaweka kwenye friji inaweza kukaa zaidi ya wiki moja. Asanteni sana kwa kuangalia. Please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, comment, like hii video na ushare na marafiki zako. Asanteni sana.